Yes, karibu sana mtazamaji wa Niyako TV kuweza kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, ikiwa ni siku ya Ijumaa ya Agosti 29 ni mwezi wa 8 mwaka 2025. Ni kombe tu kama ndo mara ya kwanza kujiunga na sisi, ni kombe bonyeza neno la subscribe, lakini pia bonyeza alama ya kengele wa kwanza kupata taarifa zetu zote za kimichezo kutoka hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini pia sio taarifa za kimichezo tu, bali taarifa zote za kijamii, kwa maana burudani, kisiasa, kijamii kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Taarifa kubwa kutoka siku ya leo hapa nyumbani Tanzania ni kwamba Ligi Kuu Soka Tanzania Bara katika msimu mpya wa 2025, msimu wa mwaka 2026 rasmi unakwenda kuanza ama unakwenda kutimua vumbi ni Septemba 17. Msimu mpya wa Ligi Kuu ya NBC Soka Tanzania Bara rasmi utaanza Septemba 17 katika mechi ya kwanza ya ufunguzi ni kati ya KMC dhidi ya Dodoma Jiji katika uwanja wa KMC Complex kule Mwenge jijini Dar es Salaam, huku Coastal Union Mangushi wagosi wa kaya kutoka kule Tanga wakiweza kuminyana na Wavuna kwa maana Sukari ama walimamiwa ni kutoka kule Morogoro kwa maana ni Mtibwa Sugar, ambapo mechi hii itapigika katika uwanja wa Mkwakwani jijini Tanga. Lakini pia taarifa hiyo ya Ligi Kuu Tanzania Bara kuanza si hivyo tu, lakini pia CEO wa bodi ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara leo ameweza kutoa taarifa kuelekea mashindano ama michuano mingine ambayo inatarajiwa kuanza kwa maana katika msimu wa 2025, msimu wa mwaka 2026, ambapo CEO wa bodi ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara baada ya uteuzi pia wa viongozi wapya, yeye ameweza kutabainisha na kutoa taarifa kuelekea mchezo mwingine wa ngao ya jamii, lakini pia na dabi ya Kariakoo. Lakini pia taarifa nyingine ni kwamba Simba na Young Africans zimegawana viwanja kwa sababu Yanga wameweza kutoa taarifa kutumia uwanja wao wa Benjamin William Mkapa kama uwanja wao nyumbani, huku kwa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wao wakichagua uwanja wa KMC Complex ulioko Mwenge jijini Dar es Salaam kama uwanja wao wa nyumbani. Muda mfupi baada ya bodi ya Ligi Kuu kutangaza ratiba kamili ya Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara, rasmi imeweza kuthibitishwa kuwa Young Africans imebadili uwanja wa nyumbani na sasa itatumia ule uwanja wa Mkapa, huku Simba Sports Club ikibaki pale pale KMC Complex Mwenge ya pale Mwenge jijini Dar es Salaam. Lakini pia msimu ulioisha Simba na Yanga zote zilikuwa zinatumia uwanja wa KMC kama uwanja wa nyumbani, lakini sasa mnyama ndio ameamua kubaki hapo hapo KMC kama ilivyokuwa mwanzo kabla Young Africans kukimbilia katika uwanja wa Chamazi Complex ulioko nje kidogo jijini Dar es Salaam, ambapo ni uwanja ambao wanatumia matajiri hao wa jiji la Dar es Salaam wakijiita ni Azam FC, ambapo maskani yao wameweza kujichimbia kule ni Chamazi nje kidogo jiji la Dar es Salaam. Lakini pia taarifa nyingine zaidi kuelekea msimu mpya wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ni hivyo ambavyo imeweza kutolewa leo na bodi ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara pia ikitangaza ratiba za mchezo huo wa ngao ya jamii, lakini pia na mchezo wa dabi ya Kariakoo. Lakini pia taarifa nyingine ni kwamba dabi ya Kariakoo rasmi itapigika mwanzoni ama itapigika mwezi Disemba, ni tarehe 13 mwezi wa 12 mwaka 2025, ambapo mwanguli wa soka la Tanzania Bara ambao umefanikisha Ligi Kuu Soka Tanzania Bara NBC Premier League kuweza kushika nambari 4 kwa ubora katika ligi barani Afrika, na hivyo pia kuweza kufanikisha watu mbalimbali ama wachezaji mbalimbali kuweza kuvutiwa kuja kucheza katika soka hapa nyumbani Tanzania katika ligi kuu ya NBC Soka Tanzania Bara. Hivyo manguli hawa wa soka kutoka mmoja akitoka mtaa wa Twiga na Jangwani, lakini mwingine akitoka katika mtaa wa Msimbazi. Na kuna msemo wa Waswahili unasema kwamba maji ya mto Msimbazi ndio yanajaza mto Jangwani. Hivyo manguli wa soka la Bongo ama Tanzania Bara, Simba na Yanga watakutana tena katika mchezo wa kwanza wa ligi kuu katika msimu wa 2025-26 kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam, ambapo ni Desemba 13 mwezi wa 12 mwaka 2025, ambapo Young Africans kwa mara nyingine tena atakuwa mwenyeji akimkaribisha Simba Sports Club, huku mchezo wa pili ukipangwa kuchezeka Aprili 4, 2026, huku Simba Sports Club yeye pia akiwa ni mwenyeji akimkaribisha mtani wake Yanga Sports Club. Hivyo taarifa kuu ama taarifa kubwa ni kuelekea katika vile ama ratiba za ligi kuu ya soka Tanzania Bara.
Lakini pia na michezo ya ngao ya jamii pia bodi ya ligi kuu soka Tanzania bara ikiweza kutoa taarifa na kusema kwamba mchezo wa ngao ya jamii kama ambavyo hapo awali taarifa ilitoka kwamba kulikuwa kuna mkanganyiko, huenda klabu ya Simba baada ya kutuma barua kwamba watakuwa wamebanwa na baadhi ya mechi zingine za kimataifa, lakini CEO wa bodi ya ligi kuu soka Tanzania bara amesema kwamba mchezo wa ngao ya jamii bado uko pale pale kama ambavyo taarifa ilivyokuwa imepangwa hapo awali na bodi ya ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini pia kama tunavyojua hiyo ngao ya jamii inatarajiwa kuchezeka ni Septemba 16 mwaka 2025, ambapo wanasema walete ile mechi ya kukaribisha msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara ikijulikana kama ngao ya jamii Septemba 16, Yanga Sports Club dhidi ya mnyama Simba Sports Club pale katika dimba la Benjamin William Mkapa. Lakini pia masuala yamekuwa ni mengi. Je, ni mbabe gani wa Kariakoo? Timu zote mbili zikitoka mitaa Kariakoo, mmoja akitoka mtaa wa Twiga na Jangwani, lakini pia mwingine akitoka mtaa wa Msimbazi. Nani anakwenda kuchukua kombe hilo kabla ya kuanza kwa msimu wa ligi kuu ya soka Tanzania bara? Hivyo CEO pia wa bodi ya ligi kuu soka Tanzania bara yeye pia ameweza kutabainisha na kusema kwamba mchezo pia wa ngao ya jamii kwa maana taarifa hii imeweza kuthibitishwa rasmi leo katika press conference na waandishi wa habari baada ya ratiba ya NBC Premier League 2025-26 ambapo imetolewa bodi ya ligi kuu soka Tanzania bara. TPLB imetangaza rasmi ratiba kwa ajili ya msimu mpya wa NBC Premier League ambapo mchezo wa kwanza utapigwa Septemba 17 kati ya timu ya KMC watoza ama kusanya maokoto dhidi ya Dodoma Jiji kwenye dimba la KMC Complex Dar es Salaam, huku Coastal Union wakiwakaribisha Tanzania Prison kwenye dimba la Mkwakwani jijini Tanga. Lakini pia akizungumza na waandishi wa habari leo, kaimu ofisa mtendaji mkuu CEO bodi ya ligi kuu Ibrahim Mwanyela amethibitisha kwamba ratiba hiyo, huku akiitaja dabi ya Kariakoo kupigwa Disemba 13, 2025 na mchezo wa pili utapigwa Aprili 4 mwaka 2026. Hivyo mashabiki, kuhusiana na taarifa kwamba huenda ngao ya jamii watu kama ambavyo walisadikika ama walikuwa wakijua taarifa kwamba ngao ya jamii pengine itaahirishwa kama ambavyo taarifa zilikuwa zikisambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini CEO huyo wa bodi ya ligi kuu soka Tanzania bara ameweza kuthibitisha na kusema kwamba mchezo wa ngao ya jamii uko pale pale, lakini pia dabi ya Kariakoo pia iko pale pale. Lakini pia Waswahili na wanazengo mtaani wanasema kwamba kipengele labda ukilete wewe na hakuna kukimbia. Hivyo bodi ya ligi kuu soka Tanzania bara imetangaza ratiba ya ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia na taarifa nyingine ni juu ya mchezo wa Kariakoo Derby, lakini pia na Simba Sports Club kuweza kugawana pia viwanja, Yanga wakitangaza kutumia uwanja wa Benjamin William Mkapa kama uwanja wao wa nyumbani katika mechi zote. Lakini pia mnyama Simba Sports Club ameamua kubaki pale pale KMC Complex ambapo alikuwa akitumia uwanja huo msimu uliomalizika katika mechi zake zote za ligi kuu soka Tanzania bara. Hii ni Niyako TV, tufollow kule Instagram pamoja na TikTok kwa jina moja la Niyako TV, lakini pia usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu, lakini pia unaweza kunifollow mimi kule Instagram, nenda kote huko napatikana kwa jina moja la Official Muta Msanoaji. Hizo ni update kuhusiana na taarifa za mwendelezo wa ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo ni taarifa mbalimbali ambayo tumeweza kukusanyia mtazamaji wa Niyako TV.